Athari za moja kwa moja zimeanza kuonekana na hii ni baada ya vita kati ya Russia dhidi ya Ukraine. Vyakula vimepanda bei, lakini sio hivyo tu, hata bei ya mafuta nayo imekuwa juu sana. Hilo ndio kubwa lililofanya tuje hapa DIT katika chuo cha teknolojia Tanzania. Kubwa kabisa, tunataka tuzungumze kuhusiana na mfumo mpya ambao unafungwa kwenye magari. Tunatoka kwenye mfumo wa mafuta tunaelekea katika mfumo wa gesi. Mimi ni Mbunda BM, mtangazaji hali zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya nchi. Karibu kwa dakika kadhaa tuzungumze kuhusiana na kile kinachofanyika hapa. Ni magari yanabadilishwa mfumo kutoka kwenye mfumo wa kutumia mafuta mpaka kwenda kwenye mfumo wa engine. Tunaenda kuzungumza na wataalam, mengi tutayafahamu. Like, share na comment kupitia YouTube, tunatumia kama Mwananchi Digital. Twenzetu. Baada ya kufika hapa tukakutana na msimamizi wa karakana hapa katika chuo hiki cha DIT ambaye yeye ndiye mwenyeji wangu aliyenipokea, na tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho tunataka kukizungumza kinachohusu ubadilishaji wa mfumo wa gari kutoka kwenye mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi. Engineer, karibu sana.
Asante.
Jitambulishe kwa majina yako kabisa.
Kwa majina naitwa Engineer Gerutu Bosinge, ndiye msimamizi wa karakana ya hii ya kufunga magari gesi. Kitaalamu tunaita CNG, Compressed Natural Gas. Kifupi tunafanya kazi nyingi hapa ndani. Tunafunga magari ya gesi ya aina tofauti tofauti. Tunafunga magari ya petroli, lakini pia hivi karibuni kuelekea mwezi wa 7 hivi tuko mbioni kufunga magari ya diesel. Kwa hiyo kwa hivi sasa tangu 2008 tangu taasisi imeanza kufanya hii kazi ya kufunga magari gesi, tumeshafunga magari gesi takribani kama 1000 hivi.
Ilianza 2008.
2008. Kama magari 1000 yako barabarani yanayotumia gesi. Ukiongeza na haya ambayo tumefanya kama miezi miwili imepita sasa, yanaelekea kuwa 1000 na kama na 200 hivi. Kwa hiyo na tumeshafanya magari makubwa, madogo, kwa maana ya hizi IST, Raum, Kluger, Ravo 4, Prado kama hii tumeshafanya gari nyingi, Noah tumeshafanya gari zinazotumia petroli za aina nyingi sana. Na sasa hivi uwezo wa karakana yetu ni kufunga magari 5 mpaka 7. Kama wiki mbili zimepita sasa tulikuwa tunafunga mpaka magari 8 kwa siku. Kutokana na sasa hivi demandi, hitaji la magari haya yanayotumia gesi imeongezeka kwa kiasi kidogo.
Sawa, engineer, tutakuja hapo kwenye hitaji. Natamani nijue kitu kimoja, toka 2008 mpaka sasa hivi ni 2022, ni miaka mingi hapo katikati. Tulikuwa tunafunga kwa mwendelezo au tulifunga kuna kipindi tukaacha alafu tukaja kufunga tena?
Yes, swali zuri. Ni kweli tulifunga 2008 tulikuwa kama tumefunga gari moja hivi. Lengo pia ilikuwa ni kufanya tafiti, kuangalia hili gari tulilofunga gesi, je, uwezo wake wa kufanya kazi kwenye gesi ukoje? Kuna madhara yoyote kwenye gari? Kwa hiyo tumekaa na kulichunguza lile gari kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 4 5 hivi. Baada ya kujiridhisha kabisa kabisa kwamba sasa hiki tunachoenda kukifanya hakina madhara na hakina tatizo lolote, kwanza kwa mwananchi, lakini pili kwa gari yenyewe na kwa mtumiaji pia.
Sawa, nataka nijue kitu kingine hapa. Kipindi cha hivi karibuni mafuta yamekuwa yako juu sana. Hali ya watu kuja kufunga kwenye magari yao mfumo wa gesi kwenye karakana yako hapa iko vipi? Watu wameongezeka?
Asante. Ni kweli 2008 mpaka 2018 kuja mpaka 2020 21 hivi tulikuwa na uwezo wa kufunga gari moja pengine kwa wiki, gari mbili kwa wiki. Lakini kadiri hivi karibuni 2020 hapa mafuta yalivyokuja kubadilika kutokana na matatizo yanayotokea huko duniani, kama nchi ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo tulipata hiyo changamoto na kwa sababu pia hii gesi ni iko ndani ya nchi, ongezeko liliongezeka sana. Unaweza ukaona kutoka gari moja mpaka 3 kwa wiki, tukaenda ikaongezeka mpaka gari 8 kwa siku.
Gari 8 kwa siku.
Kwa siku. Na hii yote imesababishwa na changamoto ya upandaji wa mafuta kwa kiasi kikubwa, lakini pia uelewa ambao wenzetu nyinyi vyombo vya habari mmetusaidia sana kupeleka taarifa kwa wananchi, tunawashukuru sana. Na yenyewe imeongeza ile tunaita awareness. Ile wananchi wameupata ile uelewa kwamba oh, kumbe gesi sasa inaweza ikatumika kwenye gari na haina madhara yoyote na haina tatizo lolote. Na lakini pia kuacha hilo, mwananchi anapopata hiyo taarifa na anajua kwamba okay, kumbe gesi inaweza kupunguza gharama kutoka kutumia shilingi 20,000 kwa siku nikatumia shilingi 17,000 kwa siku 3 au 4, ile nayo ilileta hamasa kuachana na upandaji wa mafuta.
Sawa. Vipi, tunataka tujue kuhusiana na tumezungumzia kuhusiana na hali ya idadi ya magari yalivyoongezeka. Kuongezeka manake watu wamehisi huku kuna unafuu. Nataka nijue ni unafuu kiasi gani ambao mtu anaupata pindi anapokuwa anatumia mfumo wa gesi na sio mfumo wa kutumia mafuta.
Okay. Asante. Ni kweli kuna unafuu ukiwa unatumia gesi asilia. Ni tofauti kidogo na matumizi ya petroli. Gesi asilia ukiwa umejaza gesi ya kilo 11 kwa mfano kwenye ile silinda, kwa gari kama ya CC 1500 mpaka CC 1700, unaweza ukapata kilomita 180 mpaka 200 mpaka 230. Kwa hiyo kwa mfano hizi gari ndogo IST CC 1500, 1200 zinakwenda mpaka kilomita 200 kwa shilingi 17,300 na 200 hivi.
Huo mtungi wa kilo 10.
Hiyo silinda ya kilo 17. Lakini kiwango hicho hicho cha pesa cha shilingi 17,000 ukisema ukitumie kwenye petroli unapata lita kama 5 hivi. Sasa lita 5 kwa gari ambayo inafanya matumizi mazuri ya mafuta ni lita moja ni kilomita karibu 10 hivi. Hiyo inatumia vizuri sana mafuta. Sasa huku unaweza ukaona kiwango hicho cha pesa cha shilingi 17,000 unatumia petroli ya lita 5 ambayo inaweza ukatembea kilomita 50. Lakini kiwango hicho hicho cha pesa ukiweka gesi kinaweza kukupeleka mpaka kilomita 180, 200.
Kwa hiyo tuseme inapunguza kwa asilimia zaidi ya 50.
Zaidi ya asilimia 50 inapunguza gharama. Kuna gari inakwenda zaidi ya asilimia 65. Umeniambia jana inakwenda zaidi ya kilomita 210. Kwa hiyo unaweza ukaona una save upande wa pesa kwa maana ya ile shilingi 17,000 unayoitumia, ukiweka gesi inakwenda umbali mrefu zaidi. Lakini the same amount ukiitumia kwenye petroli unakwenda kilomita chache, lakini pia unapata kiwango kidogo cha petroli.
Vitu gani vinazingatiwa pindi mtu anapoleta gari yake wakati tunaelekea kwenye kufunga huu mfumo wa gesi? Nini hasa tunavizingatia kwanza kabla hatujafunga hilo gari lake?
Ni kweli kuna vitu vya msingi sana ambavyo mteja wetu akituletea gari lazima tuvifanyie kazi. Cha kwanza lazima tuikague gari kama inachoma vizuri, hizi plagi na koili zinatema umeme sawa sawa, compression ya gari lazima tuangalie, ndio vitu vya msingi sana. Kwa sababu kwa nini tunaangalia hizo plagi na compression ya gari? Uwakaji wa gesi asilia na uwakaji wa petroli ni tofauti. Gesi asilia inahitaji temperature kubwa kama digrii 500 na kitu na kuendelea. Unaona? Na petroli inahitaji digrii 200 tu iweze kuwaka. Kwa hiyo ili uweze kuichoma gesi vizuri kwenye injini yako, lazima hizi plug na coil ziweze kutoa umeme ambao uko sawa sawa. Lakini pia lazima injini iwe na compression nzuri. Kwa hiyo cha kwanza akileta lazima tuikague gari kwa hivyo vitu vyote. Kisha ikagua gari, tumejiridhisha kama oh, hii sasa tunaweza kuifungia gesi. Na kweli ukiifungia gesi inafanya kazi vizuri na inaokoa kiwango kikubwa sana cha gharama ya uendeshaji. Lakini kuachana na gharama ya uendeshaji inaokoa pia mazingira yetu, kwa sababu hii gesi asilia wanasema wataalamu ina kaboni moja tu. Maana yake ukiweza kuingiza kwenye gari ikaungua, matokeo ya mwisho end product ile unapata maji. Kwa hiyo unategemea exhaust, baada ya kutoa moshi ule ambao ni una madhara kwenye afya na mazingira yetu, unapata maji. Hiyo ndio tunayosema kwamba hii ni nishati ambayo Ni salama, nishati ambayo tunaita clean fuel. Ndio maana tunaisema gesi asilia is clean fuel kwa mazingira hayo.
Gharama ni kiasi gani pindi ambapo mimi nina gari yangu nataka nije nifunge hapa? Tuzungumze pia tuone gharama pia zinakuwa ni kiasi gani.
Okay. Ni kweli gharama zina range, gari ndogo hizi za cc 4 zina range kuanzia shilingi milioni 2. Hiyo milioni 2 tutakufungia mfumo kama huu unaoona mbele hapa, tutafungwa kwenye engine, lakini pia tutafunga kwenye cylinder, tutafunga ile cylinder pale nyuma kulingana na size ambayo ya gari inayohitaji hiyo cylinder, lakini pia tutaweka gesi na gharama zingine za ukaguzi wa hiyo gari, kwa sababu gari ikishafunga lazima ikaguliwe. Kwa hiyo hizo gharama jumla zote toto inakuwa shilingi milioni 2. Lakini hiyo ni kwa gari hizi za CC I mean silinda 4. Inapokwenda juu kidogo silinda 6 na silinda 8, gharama inabadilika. Kwa hiyo gharama hii inakwenda mpaka shilingi milioni 3,500,000 mpaka yale magari makubwa ma V8 yale. Ndio gharama ina range hapo milioni 2 mpaka milioni 3,500,000.
Hizi silinda ambazo tunaziweka nyuma, mimi naziita mitungi kama sijakosea.
Mitungi.
Mitungi. Mimi naweza nikaja na uhitaji wangu kwamba mimi nataka mtungi uwe size fulani, au ni tunaweka mitungi ya size moja kwenye gari za aina fulani, au naweza nikasema bwana sikiliza, mimi nataka mtungi mkubwa zaidi tofauti na wengine, au nataka mdogo zaidi. Imekaje?
Ni kweli. Kuna magari tumeyafunga hapa ya kuna gari wengine wanataka silinda, au nataka mimi silinda 2, namfungia baada ya kuona amepata manufaa makubwa. Kwa mfano kuna mtu amekuja gari ya Mwananchi moja hivi inapeleka inafanya kazi za kwenda mkoani. Tumefunga silinda 2 za kilo 20 ambayo inaweza kumsaidia, inakwenda kilomita nyingi kwa gharama ndogo. Kwa hiyo silinda hizi tunaangalia uwezo wa gari wa kubeba kwa maana ya weight ya hiyo gari na suspension zake na vitu vingine. Kwa hiyo anapoomba mteja tunaangalia equivalent ya silinda aliyoitaka na ukubwa wa gari yake. Kwa mfano ukiwa na IST huwezi kunishawishi nikakwambia funga mtungi wa kilo 17 nikwambia haitaweza kubeba. Lakini ukiwa na Harrier, ukiwa na Prado ukaniambia nataka mtungi wa kilo 17 kilo 20, nitakwambia yes, hii inaweza kukufungia. Kwa hiyo wakati mwingine tunasikiliza maoni ya mteja, lakini pia tunamshauri kitaalamu na tukiona kitaalamu inaruhusiwa kuweka kama hizo ambazo nakwambia za Mwananchi tumezifunga kilo 20 20, tunafunga.
Tuzungumzie kuhusiana na mizigo ambayo magari yanabeba. Inaweza ikaathiri ile gas consumption, yani utumiaji wa kiwango cha utumiaji wa gesi ambayo tumeifunga.
Of course yes. Kwa sababu ili gari iweze kutembea, kuachana kwamba kutembea kawaida lazima ukiwa umebeba mzigo inahitaji pia nguvu kubwa. Kwa hiyo maana yake utumiaji wa ile fuel uweze kutengeneza ile nguvu ya gari lazima pia iendane sawasawa na mzigo ambao gari inavuta. Kwa hiyo inaathiri, lakini bado ile saving ya zaidi ya 50% iko pale pale. Hauwezi kulinganisha matumizi hayo wakati una mzigo ukiwa unatumia gesi na matumizi wakati unatumia petroli. Kwa hiyo still bado saving ile ipo. Ule unafuu wa 50% mpaka 60 upo. Lakini ni kweli inakuwa inaweza kutumia zaidi wakati ikiwa na mzigo.
Changamoto gani ambazo mimi kama mwenye gari ambaye nimefunga huu mfumo wa gesi ambazo nakutana nazo? Bila shaka kuna cases tofauti tofauti ambazo tayari umekwisha kutana nazo baada ya kufunga hii mifumo. Ni changamoto gani?
Ni kweli kuna kesi ambazo tunazipokea, zingine tunazihandle, zingine zinakuwa changamoto, lakini ni sehemu ya kazi. Changamoto ambayo tunaiona mara nyingi ambayo tunaipata, unakuta mteja anakuambia nimechukua gari nimeendesha, lakini nimefika kwenye foreni ikawa imezima. Unaona? Au unaendesha umefika kwenye mlima kidogo inakuwa haina nguvu. Unaona? Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zinajitokeza, lakini kiufundi kwetu sisi ndio tunaona ni manufaa, kwa sababu ile inatupa elimu na tunakuwa tunakuja tunazirekebisha zile gari, kwa sababu kinachotokea tu pale ni either mapungufu ya kiwango cha gesi kinachoingia kutokana na setting tunazokuwa tumezifanya, au kimekuwa kikubwa au kidogo. Kwa Kwa hiyo huwa tunakuja tunapunguza au kuongeza kidogo na kufanya setting vizuri kwenye kompyuta, basi gari inakuwa inapiki vizuri na kwenye mlima inakwenda, na hata kwenye ukiwa umesimama kwenye foleni inakuwa haina tatizo. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi sana, huwa changamoto hizo zinatokea pia, inategemea na pia na gari. Kuna mteja unamwambia hizi plug za kuchoma hii gesi ulizoweka kidogo haziko sawa sawa, tunamshauri abadilishe aweke plug nyingine, lakini inakuwa anapata changamoto, anachukua muda kubadilisha, ila huwa tunashauri hivyo. Na wengine anakuja anakuambia gari yangu inazima, nikikata kona tu inazima. Naambia hebu fungua tuone plug. Akifungua plug unakuta plug anakuambia nina miaka 3 sijawahi kubadilisha plug. Akibadilisha plug zile zinafanya kazi vizuri na gari haizimi na harudi hapa tena. Kwa hiyo ndio hiyo niliyosema kwamba gesi inahitaji temperature kubwa ili iweze kufanya kazi vizuri.
Bado tunahitaji.
Nimesikia watu wanasema gari yangu nikifunga gesi inaweza nikaumiza injini, nikaua injini. Injini hii haijui kwamba hiki kilichoingia ni nini. Mradi ile fuel ulioingiza, gesi ni fuel, petroli ni fuel. Kwa hiyo ikishaingia mle ni fuel kama fuel nyingine. Yenyewe itaungua kulingana na kile ambacho unataka ifanye. Ile gesi haiui injini hata siku moja. Kwanza inasafisha injini. Ukiwa unatumia gesi vizuri sawa sawa, hata uwezo naamini ule muda wa kufanya service unaongezeka kwa sababu unapunguza kiwango cha carbon kwenye engine. Hata muda wa kubadilisha plug unaongezeka kwa sababu kama ulikuwa unabadilisha baada ya kilomita 20,000 unakwenda mpaka kilomita 30,000, 40,000. Kwa hiyo unaweza ukaona gesi haina manufaa tu kwenye kutembea, lakini pia ina manufaa pia kwa sababu ni rafiki wa mazingira, lakini pia inasaidia uchafuzi wa engine yako kwa maana ya kutengeneza yale masmoko ya kutosha kwenye engine. Kwa hiyo mimi nawashauri watu, gesi ni rasilimali ya Tanzania, tuitumie kwa sababu ina uwezo wa kufanya kazi vizuri kwenye gari.
Nikishafunga mfumo wa gesi sihitaji tena kutumia mafuta.
Hapana, unaweza kutumia kwa sababu kuna wakati, kwa mfano muda ya asubuhi sana, ukiwasha gari lazima uwashie kwenye petroli, kwa maana ya ile gesi inahitaji kidogo ipate joto kidogo ili iweze kuungua. Kwa hiyo lazima utumie mafuta kidogo kama dakika 3 au 4, yenyewe itaswitch kwenda kwenye gesi ukiwa umeshawasha ile button ya gesi. Lakini pia kitu cha msingi ambacho inatakiwa watu wajue kwamba hii gesi matumizi yake ukishaiweka kwenye gari, ule mfumo wa petroli hatuuondoi, unabaki pale pale. Kwa hiyo kama mtu anahitaji, kuna wakati anatoka nje ya Dar es Salaam ambako hatuna vituo vya kujazia gesi hivi sasa, anaweza kuswitch ile button akarudi kwenye petroli. Na huhitaji kuzima gari wala kupaki gari. Wakati huku unaendelea kuendesha gari, unabonyeza tu ile button kama ya kuwashia redio, basi gari inakuwa inarudi kwenye petroli au inakwenda kwenye gesi. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni rafiki sana na ni mfumo ambao ni salama sana.
Tuongee kuhusu vituo vya kujazia gesi. Mpaka sasa hivi nyinyi mna vituo vingapi?
Kama taasisi ya DIT hatuna vituo vya kujazia gesi, lakini kuna kituo wenzetu wanavyo hawa iko Ubungo pale, na kuna kituo kingine kiko Tazara. Kwa hiyo DIT sisi kazi yetu tunayofanya hapa ni kufanya kubadilisha haya magari, au tunasema kitaalamu ni kuongeza mfumo, sio kubadilisha. Tunaongeza huo mfumo. Kwa hiyo kama taasisi sisi tunaongeza huo mfumo, halafu vituo vya kujazia viko viwili kwa Dar es Salaam, lakini nimesikia Mheshimiwa Waziri ametoa neno juzi kwamba wanakwenda sasa kuingiza vituo vya kutosha almost makao makuu ya nchi na sehemu zingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema sana. Na sisi tunaamini sasa serikali ikishaweka mkono hivyo, matumizi haya ya gesi yatakwenda kupata kasi nzuri sana, na Watanzania wengi watapata ile kwamba okay, kama serikali imeshasema na sisi tunabakia wapi? Kwa hiyo nadhani vituo vitaongezeka, na kwa sababu changamoto nyingi ambayo tunaipata hapa, watu wengi wanakuja vituo vya kujazia wapi? Tegeta kuna kituo, anaambia hapana. Sasa nitabadilishaje gari alafu nitakuwa naenda kujazia wapi?
Kwa hiyo kama tukiweza kupata vituo maeneo ya Tegeta, Mbagala na sehemu zingine Kigamboni huko, maana yake tunakuwa na uwezo mzuri wa Watanzania wengi kuweza kutumia gesi hii.
Sasa mimi nadhani tumezungumza vitu vingi. Kama kuna lolote ambalo mwisho natamani kuzungumza na Watanzania, engineer.
Asante. Mimi ushauri wangu ni cha kwanza, gesi hii ni salama, lakini pia gesi hii ni tofauti na ile gesi tunayopikia nyumbani. Hicho ndicho kitu ambacho wanapenda kusisitiza na Watanzania wajue. Gesi ile tunayopikia nyumbani inaitwa LPG, inatokana na uchakataji wa mafuta ya petroli na dizeli na nini, ndio unapatikana ile gesi ya LPG. Lakini hii gesi ni gesi asilia, imechimbwa. Kwa hiyo tabia ya gesi asilia na LPG ni tofauti kabisa. LPG ni hii ya kupikia nyumbani. Hii gesi haina tabia ya kulipuka kama ile gesi ya nyumbani. Hii kwanza density yake ni ndogo kuliko gesi asilia, density yake ni ndogo kuliko density ya hewa. Kwa hiyo ikitokea hata kama imevuja kwenye pipe inaweza kuondoka kwenda hewani. Tofauti kabisa na ile gesi ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania, tumieni hii gesi asilia kwenye magari, tumieni gesi asilia nyumbani, tumieni gesi asilia na sehemu zingine za viwanda kwa ajili ya kuokoa na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Sawa, mimi nikushukuru sana engineer, na tutaendelea kuja hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi yanayohusu teknolojia bila kusahau masuala ya uvumbuzi. Asante sana.
Karibu sana.
Baada ya kumaliza kuzungumza na engineer ambaye yeye ni msimamizi wa hii karakana hapa DIT, hili hapa ni gari ambalo tayari limekwisha fungwa mfumo wa gesi, yani limekwisha ongezewa mfumo wa gesi, na niko hapa na fundi ambaye yeye ndiye ameshughulika na kufunga huu mfumo kwa umakini mkubwa. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa bila shaka kuna mambo mengi ambayo natamani kuyajua, lakini maswali yako tunaelekea kuyajibu. Fundi, karibu sana.
Asante.
Fundi, kwa majina jitambulishe.
Mimi naitwa Agapitus Gurti, ni fundi magari.
Fundi, tuambie, mfumo tayari umekwisha fungwa. Moja kati ya maswali ya watu ambao wanajiuliza ni kwenye huu mfumo wakati unaongezewa, kuna vitu ambavyo tunaondoa?
Ndugu mtangazaji, hiyo ni vizuri umeuliza, kwa sababu kweli hata mimi huwa napata lalamishi ndogo ndogo hiyo. Hakuna chochote kinachoondolewa katika mfumo wa gari. Zaidi zaidi sisi tunaongeza ya gesi bila kuathiri chochote katika mfumo ambao ulishakuwepo kwenye gari.
Hakuna chochote ambacho kinatolewa, ni tunaongeza tu mfumo mwingine.
Hata kimoja haitolewi.
Na tukishafunga huu mfumo wa gesi, kuna chochote ambacho pia tunakiathiri kwenye huu mfumo mwingine wa mafuta?
Hapana, hakuna kinachoathiri kwa sababu hiyo tunafanya kwa umakini. Na yenyewe kwanza ilishafanywa kwa umakini kabla ya sisi na wataalamu ambao walishabuni huo mfumo. Sisi tunachofanya ni kwamba tunaingiza gesi ndani ya engine kama inavyoingia petroli. Hakuna tofauti isipokuwa kwa muda tofauti tofauti.
Kuna vitu vingi ambavyo naviona ni vipya vipya hapa vimefungwa fungwa, labda ungetuelekeza kidogo ili na sisi tupate elimu, hiki ni nini na kwa nini kiko hapa.
Ya kama hapa tunavyoona, tukianzia na hapa, hii ni mahali pa kuingizia gesi kwenda kwenye mtungi wa gesi ambao ni cylinder kule nyuma ya gari, ambapo tunaifunga kwenye buti ya gari. Hiyo mtungi tunafunga kwenye buti wa gari kwa sababu ni nzito, ambaye ina ujazo wa baa 200, na hiyo baa 200 kama tunavyoelewa sio kitu ambacho inatakiwa labda uihendehondo kiovyo. Hapana, lazima uweke kwa mahali ambapo unafunga kwa umakini sana ili isiwe inasumbuka sumbuka.
Sawa, kwa hiyo hapo ndipo mfumo wa gesi unatoka na unatoka kwenye
Unaingia
mtungi.
hapa, unaingizwa, unaingia kwenye line hii hapa kwenda kwenye mtungi, lakini kwenye line hiyo hiyo inarudi baadaye, valve inafunguliwa, inaruhusiwa kwenda kwenye line ya matumizi, inarudi kwenye njia hii mpaka inaingia pale kwenye reducer. Reducer maana yake ni kwamba inapunguza makali ya gesi kutoka baa 200 mpaka inakuwa 0.3 kwenda kwenye matumizi.
Na ni namna gani ambavyo mimi nitagundua kwamba sasa gesi yangu inaelekea kuisha?
Kuna namna mbili. Ya kwanza, kuna njia ya kuona direct moja kwa moja kwenye mtungi ambapo kuna mita pale inaonyesha inasoma baa ngapi. Kwa mfano pale inajaa kwa baa 200, Baadaye inaanza kurudi chini chini mpaka inafika kwenye baa zero. Maana hapo ni kwamba itakuwa imeisha. Lakini kwa sababu wewe utakuwa unaendesha gari, huwezi kwenda kuja kuiona huku kwenye gari. Kuna kifaa kingine ambacho kiko ndani ya gari ambaye inakuonyesha kwamba matumizi ya gesi yakoje kutoka unapoanza mpaka inaisha.
Ndani ya gari kipo.
Ndani ya gari tunaweza tukaiona, mtangazaji.
Tunaweza tukakiona?
Hiki hapa ndio switch ambayo inaonyesha namna gani inakuwa imefungwa katika gari, inavyoonyesha switch hii. Eneo inayoonyesha ni direct kutoka kwenye petroli. Ukiklik hapa inakuonyesha kwamba inataka kuja kwenye gesi, inakuomba kama unavyoona. Lakini kwa sababu sasa hivi hatujaweka gesi, ndio unavyoona gari ikiwashwa inakuomba iende kwenye gesi, kwa sababu gesi hatujaweka, cha kuonyesha hamna. Ukiona hii taa nyekundu ile ni kwamba bado haina gesi. Ukiweka gesi hizi kuna baa ambazo zinaonyesha zinawaka doti 1 2 3 4 za upande wa green wa gesi
Kwa hiyo ndio itanionyesha kama kwenye simu tu inapoonyesha baadhi.
kabisa.
Sawa sawa. Fundi, kama kuna lolote ambalo ungetamani tulijazilizie kuhusiana na huu mfumo wa gesi.
Yaani mimi ningeshukuru sana kama Watanzania wenzangu wataiamini na kuikubali na kuitambua kwamba gesi ni muhimu sana katika matumizi hasa ya siku hizi, kwa sababu kwanza moja, gesi haijachakachuliwa kwa chochote kile na haijachanganywa na chochote kile. Hii gesi ni ya kwetu ambayo inatoka Mtwara, gesi fresh, na ina usalama zaidi kwa sababu haina mchanganyiko wa kitu chochote cha kulipuka. Na yenyewe kwa mfano, labda bahati mbaya imevuja mahali kwenye pipe, imebasti, imefanya nini, kwanza ni baridi sana. Yenyewe pia inasaidia hata kuzima kama kuna moto, moto unazimika kutokana na gesi, kwa sababu hata unapowashia gari lazima kwanza uipashe moto kupitia gari yenyewe. Gari unawashia kwa petroli, baada ya muda ikishapata joto unaruhusu gesi kiwango kidogo sana, zile 0.3 inaenda kutumika kwenye engine. Kwa hiyo ikitoka kwa wingi, kwa mfano labda imebasti, imetoka kwa wingi, inasaidia kuzima gari pia moto.
Fundi, nikushukuru sana.
Asante mtangazaji.
Hayo ni ya fundi anazungumza kuhusiana na huu mfumo ambayo inafungwa katika magari. Hili ni gari ambalo tayari limeshafungwa mfumo wa gesi na mambo tayari yamekwisha wekwa vizuri. Kama unaona hapa kwa nyuma tayari kuna mtungi pia ule ambao wanauita cylinder umewekwa. Huu ni mtungi wa kilo ngapi?
Ndugu mtangazaji, huu mtungi ni wa kwa alama zinazoonyesha ni lita 80 ambayo ni ujazo volume, lakini tukienda kwenye kugawagawa ni kama kilo 11.
Kilo kama 11 ambao unatembea kwa kilomita ngapi mpaka kuisha kabisa?
Kwa gari ya size kama hii mpaka ishe kabisa unatembea kilomita, kama ni mizunguko midogo midogo ya hapa mjini, kwa sababu kuna kusimama hapa na pale na kukaa kwenye foleni, kilomita 160 180
160 ambao tunaujaza kwa bei gani?
kwa 17,500.
17,500, kilomita 160. Hizo ni kama lita 5 hivi, lita 6 hivi kwa petroli kwa bei sasa hivi ya shilingi 3000 mpaka 2000 mia ngapi hapo katikati. Kwa hiyo tunaona tumepunguza gharama kwa asilimia 50, si ndio?
Na hiyo ni kwa sababu matembezi yako kwenye foleni, lakini kama unaenda straight moja kwa moja ni kilomita 200 kabisa.
Kilomita 200. Sawa, bwana fundi, nikushukuru sana.
Asante.
Bila shaka kuna mengi ambayo umeyapata kuhusiana na haya maswala yanayohusu uongezwaji wa mfumo kutoka kwenye mfumo wa magari na kupata mfumo wa gesi ambayo ni gesi asilia. Kama una lolote ambalo unatamani kuzungumza, dondosha comment kupitia YouTube, hapo kuna uwanja wa comment, lakini pia kupitia Instagram nenda kazungumze chochote pale ili tuweze kujengana leo, kesho na kesho kutwa. Mimi ni Mbunda BM, nyuma ya kamera alikuwepo Chief Bwela. Tunaendelea na haya maswala ya kujenga taifa na mafuta yamepanda bei, sasa tunahamia kwenye gesi. Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.